COP28 uliofanyika Dubai mwaka jana mwezi Disemba katika Falme za Kiarabu. Mheshimiwa Rais alizindua program ya nishati safi ya kupikia kwa wanawake barani Afrika, Africa Women Clean Cooking Support Program, na hivyo kumfanya kuwa kinara wa ajenda hii barani Afrika na duniani kote. Matarajio ya ushiriki wetu ni kwamba Mheshimiwa Rais ataendelea kuibeba ajenda hii kimataifa, lakini pia ushiriki wetu utatoa fursa ya kuonyesha jinsi gani Tanzania imepiga hatua kuliko nchi nyingi duniani katika kutengeneza mikakati, sera na mipango kwa ajili ya kuwezesha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na nyote ni mashahidi kwamba siku chache zilizopita Mheshimiwa Rais alizindua mkakati wa kitaifa wa kuhamasisha au kuwezesha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Washiriki wa mkutano kama nilivyoeleza ni wakuu wa nchi barani Afrika na kwenye baadhi ya nchi za Ulaya na nchi nyinginezo duniani ambazo zina interest na jambo hili na wamealikwa na kumekuwa na mwitikio mkubwa sana, ikiwemo Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ndugu Antonio Guterres atashiriki naye, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani WHO naye atashiriki, na viongozi wengine ikiwemo rais anayemaliza muda wake wa COP28 na rais ajaye wa COP29. Kama unafahamu, ajenda nishati safi ya kupikia ina mahusiano ya moja kwa moja na ajenda ya mabadiliko ya tabia nchi ya mazingira. Na kama mnafahamu, mikutano ya Umoja wa Mataifa ya mabadiliko ya tabia nchi yani COP inakusanya watu wengi na ndipo ambapo maamuzi makubwa kuhusu mwelekeo wa hifadhi ya mazingira yanafanyika. Kwa hiyo ukiona rais wa mkutano huo aliyepita ambaye alikuwa ni Umoja wa Falme za Kiarabu na rais wa mkutano huo anayekuja ambaye ni Azerbaijan wanashiriki, basi jambo hili ni kubwa, na dhamira ni kuifanya ajenda hii pia iwe ajenda kubwa ya COP29, mkutano mkubwa unaokuja wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi. Hadi sasa na washiriki wengine wa sekta binafsi, mtu kama Mo Ibrahim naye atakuwepo, marais wastaafu ikiwemo Mary Robinson wa Ireland na atakuwepo, Graca Machel. Kwa ni mkutano utakao kusanyisha watu mashuhuri, viongozi wa nchi, rais mstaafu wa Chile Michelle Bachelet naye atakuwepo, ambaye pia alikuwa kamishna wa tume ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa baada ya kuwa rais wa Chile, naye atakuwepo. Jumla waliojiandikisha kushiriki ni watu 900 mashuhuri kutoka nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo ni mkutano mkubwa sana. Na mpangilio wa mkutano, kutakuwa na ufunguzi ambapo rais wetu kama mwenyekiti mwenza atatoa hotuba pia ya ufunguzi, na baadaye kutakuwa na hotuba mbalimbali za maraisi na wakuu wa taasisi na wakuu wa delegations mbalimbali. Na baada ya hapo mkutano huu utagawanywa katika majopo matatu. Jopo la kwanza litakuwa na dhima inayosema Mobilizing Greater Commitment to Clean Cooking, ambalo litaongozwa na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii ya nishati duniani kama mwenyekiti mwenza. Jopo la pili litaongozwa sasa na rais wetu akishirikiana na rais mstaafu wa Ireland Mary Robinson ambaye mnamfahamu, ni kiongozi mashuhuri, na dhima kwenye jopo hili inasema Making Clean Cooking an African Policy Priority, yaani kufanya nishati ya kupikia kuwa kipaumbele cha kisera barani Afrika. Kwa hiyo rais wetu pamoja na kuwa mwenyekiti kwenye mkutano ule wa kwanza wa ufunguzi, lakini kwenye jopo hili mahususi pia ataliongoza. Sehemu ya pili ya ziara ya Mheshimiwa Rais Ufaransa, ukiondoa kuhudhuria huu mkutano, lakini pia ni kikao na rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron kitakachofanyika Ikulu ya Ufaransa. Mkutano huu una nia ya kuimarisha ushirikiano wa kihistoria kati ya nchi zetu mbili kupitia miradi mbalimbali ambayo tunafanya pamoja katika maeneo ya nishati, kupitia hasa nishati, maji, huduma za afya, elimu, kupitia mfuko wa misaada wa Ufaransa, AFD. Mawaziri wa sekta husika, ikiwemo nishati na mazingira, pamoja na viongozi kutoka taasisi mbalimbali hapa nchini zinazoshughulika na swala hilo, ikiwemo Baraza la Mazingira la Taifa, Wakala wa Misitu Tanzania na wengineo. Lakini pia kuna wadau kutoka sekta binafsi wanaohusika na nishati safi ya kupikia, na wao wataenda wenyewe kwa utaratibu wao kushiriki ili kutafuta washirika ambao watakuwa wanahudhuria mkutano huu.